Wakfu wa M-Pesa umepeana ufadhili na kujenga vituo vya elimu vya thamani ya shilingi milioni 35 katika shule ya Omolo Ogar katika kaunti ya Homa Bay. Uwekezaji huo ulisaidia ujenzi wa madarasa 15 ya kutoka gredi ya kwanza hadi gredi ya 9 pamoja na madarasa ya wanafunzi wa chekechea, kitovu cha tehama na vitalu vya kufulia vyema vya kufuli vyenye milango 6 kwa wavulana, wasichana na wafanyikazi.
So we are very excited today because it's been a journey that has taken many, many, many years. This school was started more than 30 years ago, and the infrastructure was very bad. For some of us who went through this school, we can tell you a lot of stories about it. But just the excitement, because through M-Pesa Foundation and Safaricom PLC, we've been able to plant a seed that will live for generations beyond the current generation.
It has been a journey and it's part of our agenda to make sure we continue to build these citizens of the future through all the work that we're doing in terms of supporting the infrastructure support for all the schools in all the 47 counties.
We didn't have a kitchen. There was a temporary one that when it rains, the cooks could at least find a lot of difficulty. But today we want to thank the Safaricom team for building us a very nice kitchen, and I know we are going to have a very easy work in managing the welfare of both teachers and learners.
Waendeshaji wa bodaboda katika kaunti ya Taita Taveta wamekemea kitendo cha baadhi ya wanabodaboda hapa Nairobi kuchoma gari baada ya ajali huku